Hilo halikubaliki. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hoja ilitolewa hapa. Dada yangu Salome ananiambia bando, ngoja niseme. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili tutalieleza vizuri wakati wa semina, lakini hapa niseme jambo. Bando kama bando, Mheshimiwa Naibu Spika, ni huduma ya ziada kwenye huduma ya data, ni huduma ya ziada, ni huduma ya nyongeza. Mtoa huduma anaamua kuongeza, kutengeneza bundles nyingi ili akupe wigo wa kufanya uchaguzi wa huduma unaoitumia. Hapa kwetu asilimia 98 sasa ya watumiaji wa data wanatumia hii huduma ya ziada. Majirani zetu asilimia kubwa wanatumia basic tariffs, hawatumii hizi bando kwa sababu bando ni kidogo mno, ni sehemu ndogo, na kama anavyosema ni huduma ya ziada. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, uzalishaji hapa wa hizi data moja inazalishwa kwa shilingi moja kwa shilingi 2.3, kutoka shilingi 2.3 mpaka shilingi 9. Hapa Tanzania tunauza kwa shilingi 1.5 as we are talking, tunauza chini ya gharama za kuizalisha hiyo data. Sasa watoa huduma walichofanya, wakaona katika msingi ukitaka kutumia basic tariff huduma zitakuwa za ghali sana, ndio maana wakaamua kuweka bando nyingi. Sasa bando ni sawasawa leo ukinunua tiketi yako, tiketi ya kuitumia kwa mwezi mmoja kwenye basi, ukiitumia siku moja, muda wa mwezi mmoja ukaisha, huwezi kwenda kuidai hii tiketi kwa sababu hii umepewa ofa. Kama hutaki kutumia ofa ya mwezi mmoja, tumia ya siku moja moja. Ndio biashara ilivyo. Hapa kuna maneno yanasemwa kama vile kuna wizi, kuna wizi, kuna wizi. Nasema tumefanya utafiti mwingi wa kutosha na tukatoa wito, kama kuna mtu anadhani ameibiwa, njooni tufanye uchambuzi. Lakini hebu tujiulize, Mheshimiwa Naibu Spika, kampuni zinazotoa, na mimi naogopa sana kuwahukumu haya makampuni, kuwahukumu kwamba wanatuibia, mimi kama serikali bila kuwa na ushahidi hapa. Hebu twendeni, kampuni ya Vodacom, ya Tigo, ya Airtel wako listed kwenye soko la hisa, wanafanyiwa ukaguzi. Niambieni, ni nani anakaa kwenye kampuni hii kubwa ya simu anasema twendeni tukaibe data, halafu inapitishwa kwenye kikao, halafu anaambiwa yule mtaalamu anayeseti, kwa sababu wizi lazima useti, anaseti wizi. Hii fedha inayotokana na wizi nani anachukua? Kwamba inaingia kwenye vitabu vya kampuni ambayo iko listed kwenye makampuni? Serious? Hapana. Mimi nataka kuwaomba Watanzania, twendeni taratibu. Mimi naamini uelewa. TCRA wametoa press release nzuri sana, wakaeleza kwa kirefu na hili jambo likapungua kelele zake. Lakini nataka kwenye semina tutakayoifanya hapa ni waombe wabunge, njooni na ushahidi,
Mheshimiwa Nape, dakika moja.
njooni na ushahidi, halafu njooni tufanye. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kumshukuru Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, wakuu wa taasisi na wataalamu ambao kwa kweli wamenisaidia katika kutekeleza majukumu yangu. Natambua mchango wenu na nawashukuru sana. Niwashukuru sana wanahabari wa Tanzania kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kutekeleza majukumu yenu. Lakini niwashukuru